Shirika la umeme TANESCO mkoa wa Rukwa limekutana na wateja wakubwa na wakati kwa lengo la kuendelea kujenga mahusiano mema kwa wateja, ikiwa ni pamoja na kubaini changamoto zinazowakabili wateja hao.
TANESCO mkoa Rukwa nadhani ndo mkoa wa kwanza ama meneja wa kwanza ambaye anakubali kukosolewa, yani kwa matatizo ya TANESCO ambayo anayo, alafu akaruhusu watu waende wakamkosoe kulingana na kipindi alichokuwa, kazi aliyoifanya na nini, ameruhusu. Tumemweleza matatizo yetu, ni msikivu, japokuwa mimi binafsi nimeanza kukutana naye kabla hata ya leo, lakini kila ambacho labda ningeomba kwa Wanarukwa ama watumia huduma hii, tusio watu wa kulalamika. Umeona, tutoe taarifa kwa sehemu husika. Manake unaweza kuwa unalalamika kitu fulani, kumbe hata hujatoa hiyo tatizo. Kuna changamoto za infrastructure, kwa sababu TANESCO na ili afike lazima barabara iwe sawa.
Tumeonyesha kutambulika kwamba shirika linatutambua sisi wateja, pamoja na kazi waliyofanya. Sasa wametoa zawadi pia kwa wateja wake, ambapo ni motisha moja kwa moja kwa wateja kwamba si kwamba tu wafaidike na kile ambacho wanakipata labda kutokana na sisi kwetu wateja, lakini wameweza kutambua thamani ya wateja wake na kuweza kutoa zawadi siku ya leo.
Katika kikao hicho, afisa msaidizi huduma kwa wateja kutoka EWURA CCC Ramadhani Kakende ametoa pongezi kwa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Rukwa, ambapo amesema jambo hilo litaendelea kujenga mahusiano mema kati ya TANESCO na wateja.
Mimi TANESCO nawapongeza sana, na hawajawaalika wateja tu, bali wametualika hata sisi wadau muhimu katika huduma hizi za nishati na maji, na maanisha zaidi umeme. Ukiangalia maswali mengi sana waliouliza washiriki au wateja hao wakubwa na wakati, mengi sana yamejikita katika masuala ya huduma kwa wateja. Utakuta vitu vingi sana ni ufahamu, ni uelewa, ni utambuzi, ni upataji wa taarifa na elimu ndio utakuta, kwa sababu utakuta kwa mfano kwenye masuala ya ufungaji wa mashine, kujua namna gani masuala ya power factor kwenye mashine hasa za viwanda ambapo ndo wateja wao kubwa. Ukiangalia kikubwa pale ni elimu. Unakuta kuna wateja wengine wanasuka mitambo yao wanavyojua, kumbe umeme unavyokuja unakuwa ni umeme mwingi. Kwa hiyo yeye ule ulipaji wa bili za umeme anaona kama ni mzigo kwake. Kwa hiyo vikao kama hivi vimetufungua sisi wadau pamoja na wateja wakuu wa umeme, ni namna gani ambavyo unaweza kutafuta taarifa sahihi au elimu sahihi kulingana na ile huduma ya umeme ili uweze kuipata katika unafuu na ikiwa ni bora. Kwa sababu EWURA sisi tunasema huduma bora ni haki yako. Mteja ana haki ya kupata huduma bora katika gharama nafuu. Serikali inataka mteja apate huduma hii katika gharama nafuu, asione kama umeme kwake ni mzigo. Kwa hiyo ningependa sana TANESCO vikao kama hivi viwe endelevu zaidi na watu walike wadau, ili tushirikiane katika kutoa elimu, tushirikiane pia katika kuwaweka sawa na kutengeneza mahusiano mazuri hasa katika matumizi ya huduma hii ya umeme.
Meneja wa TANESCO mkoa wa Rukwa Fredrick Njavike ametumia fursa hiyo kuwataka wananchi kuhakikisha wanalinda na kutunza miundombinu ya umeme ili kuepuka hitilafu zinazojitokeza mara kwa mara.
Sisi kama Watanzania lazima tuwe wazalendo katika kutunza vilivyo vyetu. Sasa kwa mkoa wetu wa Rukwa kidogo kumekuwa kuna sintofahamu hasa kwenye ulinzi wa miundombinu yetu. Tunafahamu laini zetu za umeme zinapita sehemu ambazo ni mashamba, ni mapori, ni makazi ya watu, lakini sehemu ambazo tayari kuna makazi au mashamba ya wenzetu ndiko ambako tunapata hitilafu nyingi. Hitilafu kama vile kwenye laini zetu za umeme unakuta kuna fimbo mbichi imerushiwa kwenye laini, kuna waya umerushiwa kwenye laini, kuna chain imerushiwa kwenye laini, lakini vile vile kuna kamba imerushiwa kwenye laini. Hiyo ni vitendo ambavyo kiujumla vinahujumu shirika. Lakini mbaya zaidi kuna watu ambao wanafanya kazi pembezoni mwa line. Unakuta amepanda mti, na mji wetu kidogo hauna miti mingi na tunasisitizwa kutunza miti, lakini anakata miti, mti unaelekea kwenye line. Niombe sana kama rai kwa Tanzania na hasa jumla kwa mkoa wa Rukwa kulinda miundombinu yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sixtus Mapunda amepongeza uongozi wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Rukwa kwa kuthamini wateja wao, huku akisema kuwa jambo hilo ni mfano bora wa kuigwa katika kanda nyingine.
Ni kikao mahususi cha kazi, ni kikao mahususi cha mashauriano. Mimi niwapongeze sana sana sana, na niwaombe kama huu utaratibu uko kwenye kanda yetu tu, basi Halmashauri na kanda nyingine wafanye. Ni jambo la kupigiwa mfano.